Instanbul nchini Uturuki.
A beacon of hope,
Makubaliano haya ni nuru, nuru ya matumaini, nuru ya unafuu ambao ulimwengu unahitaji kwa zaidi hivi sasa kuliko hapo awali.
possibility in a world that
Napenda kuwatambua na kuwashukuru wote waliohusika mpaka kufanikisha hatua hii.
I want to recognize and thank all those who helped make it happen.
Ndivyo ilivyoanza hotuba ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres baada ya kushuhudia utiaji saini baina ya Ukraine na Urusi kuruhusu meli zenye shehena ya mazao na nafaka zilizokuwa zimekwama kwenye bandari tatu huko katika Bahari Nyeusi upande wa Ukraine. Guterres anasema bila shaka haya ni makubaliano ya ulimwengu.
It will bring relief for developing countries on the edge of
Yataleta ahueni kwa nchi zinazoendelea ambazo zipo kwenye makali ya kufilisika na watu walio hatarini wanaokabiliwa na njaa kali.
vulnerable people on the edge of and it will help stabilize global food prices, which were already at record levels before.
Yatasaidia kuleta utulivu wa bei za vyakula duniani ambazo tayari zilikuwa katika viwango vya rekodi mbaya hata kabla ya vita. Hili lilikuwa ni jinamizi kwa kweli kwa nchi zinazoendelea.
Mbali na kuzishukuru nchi hizo mbili, Guterres amemshukuru Rais wa Uturuki kwa kuwa mwenyeji wa makubaliano hayo ambayo pia nchi yake itakuwa na jukumu muhimu la kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika kufanya kazi ya ukaguzi wa meli za Ukraine ili zisibebe silaha za magendo wakati wa usafirishaji wa nafaka kwenda na zinaporejea katika soko la kimataifa. Mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yaliyohusika na mchakato huo ni lile la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA na Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Kibiashara na Maendeleo UNCTAD.
And I am here to pledge the full commitment of the United Nations.
Nipo hapa kuweka ahadi kamili kuwa Umoja wa Mataifa tutabakia kuwa wahusika wa karibu katika kufanya kazi na kuhakikisha kuna mafanikio ya makubaliano haya. Tutaendelea kuongeza juhudi ili kuhakikisha UN iko katika nafasi nzuri ya kutekeleza ahadi zake. Ninavishukuru vikosi kazi vyote viwili vya Umoja wa Mataifa ambavyo vimetengeneza mkataba huu sawia kwa uratibu thabiti.
Wakati huo huo, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ametangaza kikosi kazi cha kuwezesha utekelezaji wa mpango wa Bahari Nyeusi kikiongozwa na katibu mkuu wa UNCTAD Rebeca Grynspan, kikijikita katika kuwezesha upatikanaji usiozuiliwa wa chakula na mbolea zinazotoka katika nchi ya Urusi kwenda kwenye soko la kimataifa, ikiwa pia ni utekelezaji wa moja ya vifungu vya makubaliano ya mkataba huo uliosainiwa hii leo.
I urge all sides to spare no efforts to implement their commitment.
Na waomba pande zote zisiache kipengele chochote na juhudi zozote za utekelezaji wa ahadi zao. Hatupaswi pia kuacha juhudi zozote kwa ajili ya amani. Haya ni makubaliano ambayo hayajawahi kutokea kati ya pande mbili zinazohusika katika mzozo wa umwagaji damu.
Katibu Mkuu Guterres alihitimisha hotuba yake iliyochukua takriban dakika 5 kwa kusema nuru ya matumaini imeng'aa katika Bahari Nyeusi. Ni matokeo chanya ya juhudi za pamoja za washirika wengi na kuhimiza katika nyakati za misukosuko ya dunia, nuru hii itaangaza njia ya kuelekea katika kupunguza mateso yanayowasibu wanadamu na kupatikana kwa amani.